Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu. Zuchu bwana ameweza kumsurprise Diamond Platnumz kwa kumwimbia wimbo fulani hivi. Amazing kweli kweli.
Okay.
Na wanadai huu wimbo Diamond ndo nyimbo ambazo yani ni katika nyimbo ambazo anazipenda sana.
Sawa. Anazipenda.
Na wanasema siku moja alikuwa kwenye Costa, sijui anaelekea wapi wapi, Diamond akasema piga ule wimbo wa nani?
Sawa.
Tumsikilize hapa.
Mimi napenda taarabu. And by the way, mpenzi wangu anapenda nyimbo ya marehemu Omari ile na ni Pepe.
Wamefurahi.
Yeah, inaonekana
Wanijua.
wanaijua, bosi anaipenda hiyo nyimbo.
Hapo sasa sisi tushaelewa.
DJ utaiandaa.
DJ
Imfikie kokote aliko.
Alafu kwaja wewe nimeshapigia
Zuchu anasema mpigie popote alipo hiyo ngoma isikilize.
Popote aliko. DJ utaiandaa.
Imetosha. Unajua nini? Alafu mpenzi wake huyu siku tunasafiri alichagua kwenye nani?
Ashawahi kuichagua hapa hapa. Ndio wimbo kwenye Costa. Ndio.
Ni akaimba.
Ndio wimbo wake pendwa kabisa wa taarabu.
Watu walikuwa wanamcheki Diamond anavyoimba ile ngoma alichagua kwenye Costa.
Sawa.
Zuchu.
Hebu tuimbe kidogo. Muimbie kwanza huko kwa imfikie.
Hebu muimbie.
Dallas, Texas, sijui wapi huko.
So Zuchu hapa yuko anajiandaa kuimba, wamemwomba muimbie mpenzi wake huyo.
Mpenzi wake. Wimbo ambao ni Mondi sasa sisi tunasema kwa sababu anaupenda bosi wao, ndio maana ameujua.
Muimbie kwanza mfikie naye sasa hivi kama kwa kazi zake aache kidogo. Umbea umekuzidi mpaka anachomoa vitu.
Umbea huu mpaka maiki.
Hebu muimbie saa hizi sasa.
Ukitaka uniweze, fanya wazi wakuone, maasiri wanyamaze, wasiseme wanong'one, penye wengi unipulize
Jamani, nakumbuka
Tali sana.
Penye wengi
Unipulize.
unipende mpaka mahasidi waanze kunong'onezana.
Tali sana.
Zuchu kanapendwa.
Zuchu si amemloga. Zuchu anamiliki si nini dawa ya Kizanzibar.
Mahasidi wasema Zuchu ameenda kwa mganga.
Ameenda kwa mganga na mama yake. Jamani. Mtoto anapendwa. Unajua sisi wanaume pia tunapenda refreshment, sio refresh, refreshment. Sio refresh, tunapenda refreshment. Kwa umechoka, mwanamke wako anaanza kukuimbia kwa sauti kama ya Zuchu hivi. Yaani unahisi uchovu umeisha, na kwambia sasa mume wangu twende tukakoge. Hawasemi kwenda kuoga, twende tukakoge. Wataka maji ya moto ya baridi. Sema mume wangu.
Wangu anaonekana huko kitambo.
Yaani sisi wanyama, sisi ndo engo zetu hizi. Pole, wajionaje na hali mama? Ni hatari sana. Kwa hapa Zuchu anaanza kumwimbia Mondi mpaka anasinzia. Yaani unashangaa tu NJ, una watoto wangapi? Anasema sijazaa. Kwa sababu anahisi kama akisema si watano, nitamkwaza.
Nitamkwaza.
Vipi kipenzi chako Tifa? Tifa, sema tu madha tunagana. Nimpende sana.
Baridi yako, baridi yako iwe mwilini unitembeze hadi wilaya nyingine,
Tustulia.
Mwilini mwako mpaka wilaya nyingine.
Unitembeze mpaka wilaya nyingine.
Wapi?
Tukutane Pangani, mbali huko kabisa.
Kwenye mwili wangu.
Tembeze, tukutane wilaya nyingine.
Kwa kwenye mwili kuna mikoa, kuna majiji.
Kila wilaya, tarafa, nini, kata, kitongoji, mtaa, hivyo nitembeze mpaka wilaya nyingine. Handeni, Tanga huko tukutane.
raha ya ngoma tucheze, ndipo tamu tuione.
Zuchu.
Raha yangu kwanza tucheze, ndipo tamu tuione.
Da. Tuione hatua ya mwisho. Hapo unaposikia
Katika kusafiri kuelekea wilayani huku hivi ni kucheza cheza kwanza, tamu tuione.
mambo tembeza tembezana nini, halafu mwisho wa siku hao ndo watunzi. Yaani ukifikiria jinsi anavyoelezea, afu kwanza kufikiria ukileta kiuhalisia, unasema naam, Omari ulifanya kitu cha maana sana. Rest in peace.
Nipepe kwa hisani, nilale huku nasema.
Zuchu anaimba.
Acha Zuchu.
Zuchu anaimba. BSS anaweza kaenda. BSS anaweza kakanyaga pale au anamtoa.
Moja moja.
Wewe ni wanyama. BSS anaweza kumwambia karudi kufanya mazoezi.
Kufanya mazoezi.
Hatari sana. Maana pale pale ni hatari sana. Ile meza ile ogopa sana.
Au muda mwingine akwambiaje? Wewe unafaa kuwa msanii wa kisasa. Msanii wa kileo. Una maana gani? Yaani hawa wanafaa kwenye mastudio.
Sio kutengenezwa kama kina Kanye West.
Usanii wao hawa ni wa kwenye mastudio.
Hatari sana.
Kanye West albamu yake aliyotoa ni ya kwenye studio. Anasema ni pepe.
Na wewe uwe pembeni, pole pole ukihema.
Hatari sana.
Pole pole.
Ukihema sio unakoloma kama kondoo anakata roho. Koloma kama kondoo anakata moyo.
Anakuambia pole pole ukihema.
Pole pole ukihema. Sio unataka kufa wewe? Umetoka jogging au umetoka wapi?
Ni pepe kwa hisani, ila leo unasema.
Oh.
Na wewe uwe pembeni, pole pole ukihema.
Hatari sana.
Zuchu.
Maana huwa wasioni mimi
Sisemu kwa mimi jamani.
Maana huwa wasioni mimi. Diamond wanasema huu wimbo anaujua.
Analiaga mpaka machozi. Aliujuaje? Unajua tunakuwa tuna connect dot. Nani Nandy kipindi kile Marehemu Ruge anafariki, alisema kwamba kuna wimbo wake alikuwa na upendo, wimbo pendwa, ule remix ya
Ya nani
nini kinywa kujana wa mama tele, nilikuwa namuimbia kwa hiyo ikabidi aende kuimba siku ile na, alishindwa kwa sababu enda alikuwa akiimba kuna anamuona nini.
pale mambo yanapoonekana akawimbe. Na hakuwimba ule wimbo. Alishindwa. Anamuona.
Kwa hiyo Zuchu pia anajua Mondi kule.
Anapowimba wimbo anamuona.
Mondi kwanza anapapatika.
Yaani Mondi anamuona Zuchu.
Zuchu anamuona Mondi kwamba nikioga naimba wimbo Mondi anafanyaga nini?
Ndio maana Zuchu anapoimba unasikia kama karaza.
Kuna kitu fulani. Mimi yaani akisikia tu sauti kwa nasikia kuna Mondi huyu hapa anapita, namuona hivi. Kwa hiyo unatuma hela kwa kina MJ. Achana mamake ajivua ni msanii. Apige show hapa tena. Yeye lazima nikupe.
Sasa kama mtoto akianza kuimba hivyo Tanzania akikwambia bana na shida na milioni 50. Ricardo Momo
Subiri ni change change hapa. Si nani sile lava lava si mesha.
ndo nifumbwe.
Digital toa ngoma lava lava. Mwezi huu tunataka kufanya mahesabu mazuri.
ninavyoipanda milima, nishikize nitamani, hani wangu fanya ima,
Mm.
tamu ya chai sukari, wahenga walishanena.
Jamani.
Zuchu. I say.
Huyu BSS anaenda.
Kupe. Kuna wanyama pale. Kwa ndo wimbo ambao unaupenda wewe. Ukamwambia mtoka kwanza, kajifunze utarudi muda mwingine.
Namna huyu binti anaimba.
Yeah, of course kanaimba sana. Lakini surprise unajua kuna watu wanaimbaga pale, kuna dada wa Mbeya wanaimba kwa sababu sema dada ana sauti. Nikasema kabadilishe. Kafanya mazoezi. Sema mdada, yani kiasi kwamba nasema ningekuwa ni mimi mdada ningemchukua, lakini wale wa majaji wanasema kwamba hapana. Kwa Zuchu anaimba sana kikweli, anaimba sana. Kana sauti fulani hivi nini ya Kizanzibar.
Haya bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.